Serikali kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana wamejiunga na kidato cha kwanza, baadhi yao wangali nyumbani kutokana na ukosefu wa karo. Safini Achieng' Ouma alizuru mtaa wa Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi na anatuarifu kuhusu masaibu ya wanafunzi waliofanya vyema ambao huenda wakazama katika lindi la umaskini vitongojini.
Ni wiki mbili tangu zoezi la kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza kuanza. Wizara ya Elimu ilitangaza kuwa wanafunzi takriban 200,000 hawajafika shuleni. Katika afisi ya chifu wa Imara Daima, kaunti ya Nairobi, tunakutana na foleni ndefu ya wazazi na wanao. Baadhi yao walirauka hapa kutafuta ufadhili wa elimu.
Kijana wangu alipata 406 marks kwa KCPE, akaitwa shule ya Maranda.
We have around 60 cases of candidates who have not reported to Form 1, mostly because their parents are not able to afford for their school fees.
Tuliandamana na mzee Abdullahi Mohamed Ibrahim na wanawe wawili Ifti Abdullahi na Nurdin Abdullahi ambao walipata alama 389 na alama 395 mtawalia. Ananieleza gharama ya wanawe ya kujiunga na shule ya upili imemlemea.
Gharama ya shopping ya msichana kama ameenda 27 hivi, juu sasa mambo ya boarding ya hivi hivi kuna gharama by the way kiasi. Kijana pia namna hii ya school fees ni kando.
Ndiyo masaibu ya Lucy Wanjiru ambaye alidhani kuwa mwanawe aliyezoa alama 371 bidii yake ingekuwa chanzo cha fanaka maishani na kumkwamua kutoka lindi la uchochole.
Nimefulia watu nguo, hata mikono yangu imechipuka, imetoka hata ngozi juu ya kufulia watu. Nimejaribu hata iwezi tosha kulipa school fees juu napata tu ya chakula na current.
I burned the midnight oil. I worked hard, hoping that one day I will get a chance to join Form 1, even though my mother doesn't have the cash that they need, but we're hoping that someone might hear our cries and help us.
Ni changamoto inayokumba familia nyingi katika kitongoji hiki, viongozi eneo hili wakipendekeza mikakati ya ushirikiano na wahisani kusaidia wanafunzi werevu kutoka familia za mapato kidogo.
If there can be an institution or organization that is willing to assist these 50 children go to secondary school, it will be a very big plus to government's 100% transition.
Hatma ya wanafunzi hawa haijulikani kwa sasa. Wamesalia tu na matumaini kwamba wahisani watajitokeza na kuwasaidia kumaliza kiu yao ya masomo. Safin Achieng' Ouma, runinga ya Citizen kutoka mtaa wa Mukuru kwa Njenga.